Kwenye posti ya John Raphael Bocco akiwaaga wana Simba kwa muda ambao alikuwa nao, ukishuka chini pale unakuta lile goli ambalo yeye alisababisha wakati wanacheza dhidi ya Power Dynamo pale Chamazi Complex. Nikajaribu kuipitia tena ile mechi nikaona kuna jina la mchezaji ambaye kwa hivi sasa ukizunguka katika mitandao ya kijamii ametrendi sana, ni Joshua Mutale akitokea hapo Power Dynamo, watu wakimhusisha kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, ingawa wao Simba wala hawajaposti na wala hatujaona kwa watu wa ndani kabisa kwamba Joshua Mutale anahitajika katika klabu ya Simba Sports Club. Nikaona nimuite Godlisten MURO nimuulize, je, Joshua Mutale ni mchezaji wa aina gani? Je, ni sahihi kwenda Simba Sports Club? Lakini pia yeye yupo karibu sana na watu, naye atatuambia, je, unahisi kweli kwa Simba ambao unakuja kujengwa Joshua Mutale ni miongoni mwa wachezaji ambao watahitajika pale? Jina langu ni Yusuf Katalambula, Data Sports TV. Godlisten MURO.
Yusuf Katalambula.
Yes, vipi bwana?
Yusuf Katalambula jina fulani la Kikongomani hivi.
Yes.
Mkongomani kasoro bleach.
Asili ya kwetu.
Wewe umekosa bleach tu.
Unajua misingi yetu pia waandishi wa habari wa hasa michezo aghlabu sana kuweka bridge.
Sio uandishi, labda kwa sababu ya dini.
Yeah, hiyo pia ni sababu.
Kwa sababu ya dini.
Yes.
Vipi lakini?
Safi.
Tuko vizuri.
Namshukuru Mungu.
Naona uko ndani ya white.
Yeah, nipo ndani ya white.
Ushaanza kuiacha Arsenal unakimbilia Madrid sasa.
Yeah, hamna.
Aha.
Hata sisi pia huwa jezi zinatengenezwa zinabadilika badilika. Kwa hiyo unaweza tukaenda kwenye white.
Arsenal tujai kuwa na jezi nyeupe bana. Aha.
Joshua Mutale kutoka Power Dynamo.
Naam. Okay.
Kwanza ni mchezaji wa aina gani? Maana watu wengi wamemuona pengine labda katika zile mechi mbili alizocheza na Simba.
Na wewe umeamua kuamka nalo hilo.
Nimeamua kuamka nalo.
Umepenya penya wewe ukaona hapana.
Hapana. Mbona anapostiwa sana?
Aha.
Subiri muite mzee wa mathematics, mzee wa geography, mzee wa historia, ma physics, aje atuambie ma chemistry, Joshua Mutale ni mchezaji wa aina gani?
Yeah. Aha. Ma physics, ma chemistry. Yes. Hata mimi nimeipata hiyo tetesi.
Yes.
Nimepata hiyo tunasema penyenye.
Yeah.
Penyenye ni zile taarifa fulani hivi zimepenyezwa penyezwa kuhusu Joshua Mutale, na sio leo.
Yeah.
Tangu alipokutana na Simba Sports, unajua vilabu vyetu sio tu vilabu vyetu, nafikiri hii ni dunia nzima.
Yes.
Mara nyingi vilabu vinaweza vikashawishika kumsajili mchezaji kwa mambo mengi. Inaweza ikawa scouting imefanyika, watu wamesafiri kwenda kufuatilia ubora wa mchezaji husika.
Yeah.
Inaweza ikawa ni mashindano fulani aliwasha sana, lakini kuna namna ambayo waga ni rahisi zaidi ukikutana na timu ya mchezaji husika ambaye amekuvutia.
Yes.
Ndio maana Cristiano Ronaldo akiwa Sporting CP, Sporting Clube de Portugal ama maarufu Sporting Lisbon, aliwaimpress Manchester United kuanzia wachezaji wale kina Ryan Giggs, kina Gary Neville.
Yeah. Yes. Yeah.
Kaambia mzee Ferguson, usiondoke hapa Ureno bila kuondoka na kijana.
Yes.
Ni kwa sababu Manchester United wakati wanacheza Sporting Lisbon alipiga bao mbili, lakini alipiga mpira mkubwa sana. Kwa wakati mwingine mnapokutana huwa kuna kitu kinatengenezwa cha ziada.
Yes.
Wachezaji wengi sana duniani wamesajiliwa kwa staili hiyo.
Australia.
Baada ya kukutana kuna kitu waliwaonyesha, njaa kweli kweli.
Yes.
Sasa ndiyo staili ambayo pia wamewahi kuhusishwa wachezaji wengi sana kwenye ligi yetu. Aziz Ki alipokutana na Simba alianza kuwa linked na Simba, baadaye Yanga wakampenda.
Wakambeba.
Utamuona Juma Shabani alipocheza AS Vita na Simba ndo aliwasha pale akaonekana.
Na Simba. Yes.
Mayele mechi ya Stars na DRC wakati wanajiandaa kwenye michuano ya CHAN anamfunga bao Juma Kaseja hapa, ndo alianza kushaini pale.
Yeah. Yes.
Perfect Chikwende, FC Platinum dhidi ya Simba Sports tayari, yani watu wakawa wamekwenda mjini na mambo mengi mengi ya aina hiyo.
Yeah. Dhidi ya Simba. Yes.
Lakini similarly kwa Joshua Mutale, kijana mfupi, ukiangalia kimo chake ndo kimo cha players wengi wanaocheza kwenye eneo la wings.
Yes.
Kwenye maeneo ya flanks utapata wachezaji wa kimo kile.
Yes.
Kwenye ligi yetu wako wengi sana, kina Miquissone, akina Chasambi, akina Okra hao, akina Ismail Aziz Kader, akina Idi Suleiman Nado.
Yeah. Okra Magic. Yes.
Ndio eneo hilo linataka hivyo. Kwa nini maeneo hayo? Ushawahi kujiuliza kwa nini maeneo hayo wanacheza watu wa kimo kile?
Sijawahi kuuliza.
Sayansi ya football inazungumza. Eneo lile tunaamini miongoni mwa maeneo finyu ama yenye nafasi ndogo sana ya kuchezea ni maeneo ya pembeni, kwenye fullback na kwenye wings.
Ya pembeni.
Kwa hiyo pale wakati mwingine huwa tunatafuta zaidi flexibility, unyumbulikaji. Kwa Kwa sababu ni mstari wa kutoka mpira na ndani kidogo.
Ndani kidogo.
Kwa hiyo unapata space ndogo ya kugeuka, tofauti na kwenye center back, tofauti na kwenye midfield.
Yes.
Kwa hiyo ni kaeneo ambacho huwa kanatamani mtu awe anaweza kunyumbulika mithili ya unga wa ngano.
Okay.
Anaweza kunyumbulika mithili ya minyoo ile inavyoweza kutengeneza zile S S zile.
Kupinduka pinduka. Yes.
Sasa Joshua Mutale anatoka Power Dynamo, miongoni mwa timu ambazo of course ndio walikuwa mabingwa msimu uliopita wa Zambia, lakini msimu huu utakumbuka jambo limeenda kwa Red Arrows, ndio wamekuwa mabingwa wa Zambia pale na pointi zao 71.
Yes. Yeah. Wala.
Baada ya hapo wako kina Zesco wanaofuatia hapo, wako kina Power Dynamo na kadhalika. Kwa Power ukimtazama hata aenda kucheza michuano ya kimataifa msimu ujao. Timu ya Power Dynamo.
Aha. Power Dynamo.
Tunaanzia hapo.
Okay.
Kwa sababu Zambia iliwahi kuwa kwenye top 12, iliwahi kuwa kwenye ligi 12 bora.
Yes.
Lakini msimu huu tu, wakati tunaelekea msimu huu, bado ilikuwa nje ya ligi 12 bora. Ilikuwa nafikiri ligi ya namba 16 mpaka 15, 16.
12 bora. Yes.
Sasa hivi kuelekea msimu ujao, kwa mujibu wa zile CAF 5 year ranking, zile ranki za misimu mitano mitano ambao lengo lake huwa ni kuzi classify, kuziwekea madaraja nchi zitakazopeleka timu mbili mbili kwenye michuano ya Afrika ama nchi zitakazopeleka timu moja moja.
Yeah. Timu mbili mbili. Yes. Yeah.
Zambia wako nafasi ya 25. Maanake wako nje hata ya top 20 hawapo.
Okay. Yeah, top 20, yes.
Kwenye top 12 hapo. Kwa hiyo Power Dynamo hawatakuwepo kwenye michuano ijayo.
Okay.
Maana yake kuna players wengi watatamani waonekane kwenye michuano ya kimataifa.
Yes.
Sio wao kutamani, je, mameneja wao watakuwa wako na speed kiasi gani? Sasa Joshua Mutale anahusishwa na Simba Sports kwa mujibu wa watu mbalimbali ambao umepata kuwaona wanazungumza.
Mbalimbali. Yes.
Kama MURO sisemi amehusishwa na Simba moja kwa moja.
Yeah.
Lakini kwa Simba ilipo na nini wanachotaka kufanya msimu ujao, je, swali linaweza likawa anaweza akawa ni miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye kikosi kile? Asubuhi nilimpigia miongoni mwa watu ambao wanaunda idara nyeti kabisa kwa pale Simba Sports.
Za usajili.
Yes, wako kwenye masuala, kuna mgogoro unaendelea, kuna vuta ni kuvute.
Yeah.
Hatuwezi kusema ni mgogoro pase, lakini ni vuta ni kuvute.
Yes, vuta nikuvute, yeah.
Na vuta ni kuvute ile sio mbaya. Wakati mwingine ni nzuri kwa faida ya klabu. Kwa sababu wakati mnasuguana na mnamenyana ndo solution bora inapatikana.
Okay. Yeah. Inapatikana.
Ulikuwa unasikia Young Africans, Msola hatumtaki.
Okay. Msola.
Bumbuli imepanda imeshuka. Sijui Mwakalebela kaongea hichi. Leo hii ndo wako pale.
Wapo pale, yes.
Unanielewa sijui.
Sahihi, yes.
Waliwahi kusuguana wale kina Hassan Dalali miaka hiyo. Lakini ndo Simba ilipokuja kukamatwa ikapiga misimu minne ya ubora.
Mimi, yeah.
Kwa hiyo hilo la kwao la kinachoendelea kwenye mvutano ule, huyu vuta shati huku vuta shati ile, ni jema kwa sababu litasababisha wapate solution ya kudumu, ile permanent solution, njia pekee ya kudumu ya kutatua tatizo.
Okay. Yeah. Wakudumu.
Lakini hatuwezi tukaacha kuzungumza kinachohusishwa nao hasa kwenye eneo la kuchezea eti kwa sababu kuna Mo kasema hichi, Try Again kajiuzulu, Mangungu atoke.
Kasema kile.
Bado ikifika mwisho, mwishoni mwa hii off season, mwishoni mwa kipindi cha msimu umekwisha, kitakachofuata baada ya off season ni pre-season, baada ya pre-season ni season.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Simba wanataka kuniambia watapeleka wale viongozi wanaolumbana?
Na lazima ndio wachezaji.
Watachukua Simba B, watachukua Manyema FC, watakwenda kuichukua Mtibwa.
Hapana. Hapana. Hapana.
Itabidi timu ya Simba iende uwanjani. Kwa hiyo haituzuii sisi kuzungumza wanachopaswa kufanya.
Iende, yes.
Kwa hiyo ndio maana tetesi hizi ikiwemo hii ya Joshua Mutale, nafikiri ni miongoni mwa best players kwa upande wa Zambia.
Yeah. Zambia.
Kwa ligi ya Zambia wachezaji wa ndani, hata national team ile ya CHAN, timu ya ndani ambayo inaweza ikashiriki CHAN, piga wagaragaza, ni mchezaji ambaye anaweza akahusishwa kwa namna yoyote. Hata kwenye hii timu yao kubwa ya senior kuna wakati aliwahi kuitwa, japo hii ya juzi iliyocheza dhidi ya Stars hakuhusishwa, lakini ni top talents kwa upande wa Zambia.
Ako. Yeah.
Ni top talent kwa sababu ukitaja klabu kama Power Dynamo ndio vilabu ambavyo mara nyingi vinatolewa macho kwenye ile timu bora zinazoweza kuscout talent. Unaona kina Musonda walipita pale, sio?
Yes, yes.
Akina Andy Bobo Boyeli na kadhalika.
Yeah.
Golikipa mwenyewe Lawrence Mulenga ambaye ndiye golikipa wa timu ya taifa ya Zambia.
Yes.
Juzi Zambia wanacheza na Stars, wachezaji 10 wa ndani wote wanatoka Ulaya na Asia na China.
Yeah.
China ndio kina Stoppila Sunzu.
Yes.
Lakini yeye ndiyo kipa pekee ambaye alikuwa ameanza kwenye kikosi, mchezaji pekee kati ya wale 11 wa kocha Avram Grant ambaye anacheza ndani.
Ndani.
Power Dynamo hiyo hiyo.
Okay.
Sio kama unanipata vizuri.
Yes.
Kwa maana Power Dynamo kuwa na talents na kuzionyesha hawajawahi kuwa na shida.
Yeah.
Issue inakuja Talent zinapotoka pale zinaenda kufanya nini mbele ya safari? Ndio umemwona Kennedy Musonda, by the way, msimu wake wa kwanza na Yanga alikuwa in form.
Yes.
Na alikuja dirisha dogo kama ilivyokuwa Fred Michel Kouablan, ambao Kouablan ndo amemaliza akiwa top scorer bao 11 akiwa na Green Buffaloes, japokuwa iko chini sana kwenye msimamo.
Kabla, yeah. Kinara. Yes. Yes.
Lakini wakati Fred Michel Kouablan anamaliza kama top scorer, na kwenye peji yetu utaona tutakuwa tunapitisha ile page inaonyesha scorers wa Zambia wa msimu huu, niliandaa iko vizuri.
Scorers, yeah. Wa Zambia, yes.
Kwa hiyo utaona Joshua Mutale yeye ameondoka na mabao 8, amefungana na mchezaji mwenzake wa Power Dynamo kwa maana ya Andy Bobo Boyeli, striker yule ambaye pia alicheza dhidi ya Simba katika mechi mbili zile za hatua za awali kuelekea makundi.
Baboy. Yeah, hatua za awali. Yes.
Kwa hiyo mimi nikimwangalia Joshua Mutale naona ni talent nzuri, ni miongoni mwa mawinga wa kisasa ambaye mara nyingi watacheza kwenye flanki kwa muda mfupi, lakini ndani kwenye half space, ndani ya nafasi hizi za ndani kuelekea kwenye box ndio kwa muda mrefu sana utamwona eneo hilo ndo analiathiri sana.
Yes. Yeah.
Lakini kila nikitazama Bwana Yusuf, najiuliza yule Joshua Mutale ana mabao 8 ndiyo kwenye ligi ya Zambia.
Yes.
Ligi ambayo tangu ameondoka Fred Michael hakuna aliyemfikia kwa mabao.
Kama goli, yes.
Yes, unaweza ukapima kwa kipimo chake ukilinganisha na ligi yetu namba 6, unaona ligi yetu iko juu, iko mbali sana kwa viwango, sio?
Yeah.
Anakuja kwenye klabu ambayo inahusishwa naye, unajiuliza anahitajika kweli mchezaji wa aina ile?
Yeah.
Ama kuna wachezaji wengi tu wazawa na wasio wazawa ila wapo ndani ya ligi yetu wanaweza akacheza kwenye eneo lao. Mimi jibu langu kiukweli, kwa experience anaweza akawa na experience ndogo ya kucheza mechi chache tu za national team, ya kucheza mechi kadhaa za Champions League. Msimu amecheza mbili tu, ile African Stars ya Namibia ambayo ndio ilikuwa hatua ya awali raundi ya kwanza, raundi ya pili walivyovuka wakakutana na Simba.
Ya kwanza.
Kwa hiyo ni kama amecheza mechi nne tu tena za preliminary.
Yeah.
Kwa hiyo hakukutana na homa ya Wydad, hakukutana na homa ya Jwaneng Galaxy, hakukutana na homa ya wale nani walikuwa kundi moja na Simba ASEC, hakukutana na homa ya Ahali.
Asek. Asek.
Experience yake inaweza kuwa haipishani na wachezaji wengi tu wa ligi wa ndani, sio?
Yes. Yeah.
Kwa sababu ukimtaja Joshua Mutale na ile staili yake ya kucheza, unapata wazawa wengi sana wanacheza vile.
Okay.
Kwa hiyo kama inakuwa ni bora, kwa nini msiende kuscout maeneo nyeti? Kwa sababu ukiwagusa Simba Sports wanaweza wakawa na Miquissone msimu ujao, akaenda na pre-season vizuri, akaenda kutengeneza fitness yake, ukampata mtu ambaye ni the best.
Fitness yake.
Hata mechi ya mwisho dhidi ya JKT alicheza vizuri.
Yes.
Unaweza ukawa na mchezaji kama Chasambi kamaliza vizuri kwenye msimu, kwa nini usimwekee imani na ukaendelea kumpa experience akulipe tena?
Yeah.
Mchezaji wa ndani hakuna limit. Unaweza ukawa na Balua, sio?
Balua.
Unaweza ukawa na Kibu Dennis kama mambo yanakwenda vizuri.
Yes. Yeah.
Chama kuna muda anatokea huko. Una wings wa type tofauti tofauti wa ligi yetu, akina Idinado, akina Ayubu Lianga, akina Ismail Aziz Kada, ambao nikiwatazama for real sioni utofauti mkubwa na Joshua Mutale kwa mimi binafsi kama Muro, kwa sababu washakuja mawinga wa asili yake kutoka ukanda huu wa Zambia, Zimbabwe, wachache sana waliweza kukliki, na wengine wengi, mifano ya hivi karibuni akina Charles Zulu alikuwa Azam FC, mambo hayakwenda sawa.
Yeah. Kada. Na Joshua Mutale. Yes.
Perfect Chikwende ndo alikuja Simba, mambo hayakwenda sawa. Kwa hiyo wakati mwingine unamuona ni mchezaji anashine kwenye michezo michache ambao mmekutana, unapata hype ya kumsajili. Yes, that's good. Anaweza kuwa na usubutu, ana vitu anavyofanya, unaona kabisa inahitaji mchezaji aliyekomaa kiakili. Lakini kuna wachezaji wengi ambao ni wazawa, wanaweza kacheza eneo lake na still wakaproduce zaidi yake ama kama yeye ambavyo anaweza kuproduce.
Yes.
Lakini kwa maana tu ya kupata mchezaji wa kigeni, foreign player ambaye utatamani tu kwenye timu yako ionekane na foreign player, utasema yes, mbona una Kramo?
Wa kigeni, yeah.
Ni kwamba tu amespendi muda mrefu kliniki kwa sababu ya majeraha.
Yeah.
Lakini kwa nini kama kweli utaendelea kuwa naye, kwa nini usitoe nafasi nyingine kubwa kwa ajili yake? You understand?
Yes.
Kwa hiyo ndio maana hata wakati nazungumza na miongoni mwa viongozi fulani wa ndani ya Simba, of course alisema yes, hata yeye ameamka, amesikia tetesi hizo, ameziona, lakini akila akiangalia kwenye makabrasha anaona ni 50-50, kwa sababu yeye sio wa mwisho pia.
Aha.
Inaweza kuwa yeye kweli anaona mbona 50-50, lakini kuna kiongozi wa juu yake zaidi akawa anaona Mbona 90 kwa 10 pale?
50-50. Anatufaa.
Zaidi ya 90 pale.
Yes.
Lakini ni miongoni mwa players wazuri ambao wanaweza akakuongezea vitu vingi kwenye eneo hilo. Lakini kwa mawinga ambaye wanatoka nje ya Tanzania ambao wamewahi kufanya vizuri Simba, wakawasha kama mchezaji wa kigeni.
Wa kigeni, yeah.
Unajua ukimwona mchezaji wa kigeni unatafuta standard brother.
Awe na sifa.
Mimi nitasema sana sana ni Miquissone.
Miquissone.
Kwa sababu hata Chama ni mof kiungo mchezeshaji, ni mof kiungo mshambuliaji, ni mof attacking midfielder.
Mchezeshaji. Yes.
Ni zaidi sana kama kiungo wa ndani.
Yeah.
Hii kuchezeshwa katika maeneo ya pembeni ni walimu tu wanataka katika eneo lao la kimbinu, kwa maana ile tactical point of view, waone wanaweza wakapata kitu gani kutoka kwa mtu kama Chama. Lakini kwa mawinga asilia, labda mimi baada ya Miquissone, mtu pekee alikuja akaniimpress ni Okra. Lakini Banda alichemka. Sio bana?
Yes. Sako.
Unaongelea hao akina Kramo ndio hivyo akupata time ya kucheza ya kutosha, sio?
Yes. Yeah.
Lakini sijaona kwa miaka ya hivi karibuni. Au ukiachana na wale kina Okwi walikuwa ni top talents kweli kweli. Lakini wengi mawinga ambao utaona wanaweza wakafanya katika ubora, mimi naona wengi ni wa ndani. Kuna muda Dilunga alikuwa anaweza akapelekwa winga.
Kapelekwa winga ya.
Kuna muda ndo Kibu Dennis msimu huu umeona hakuwa na statistics nzuri, lakini ndo alikuwa regular starter kwenye kikosi.
Yes.
Kwa hiyo mimi ningeona kama mnaweza mkaongeza nguvu watu wa Simba, mkapata players best kwenye kiungo mkabaji pale, kuna matatizo makubwa, sivyo bana?
Yeah. Okay.
Eneo la center back bado wanasema
Kuna changamoto.
Inonga ana msimu wake, mkataba wake bado una miaka miwili. Kwa hiyo bado unaweza ukawa naye, lakini bado unaweza ukacheza karata.
Kana
Je, ikitokea anatakwa defender yote wakati, kwa nini usiende kuongeza nguvu kwenye maeneo nyeti?
akaondoka.
Unakwenda kwenye shirikisho, nafasi pekee ambayo ukifeli watu watasema no problem, walau nusu finali utakwenda nusu finali na material bora.
Yes.
Lakini kwa maana Joshua Mutale best player
Bado. Yes. Top talent.
niseme ni mchezaji mzuri, lakini sio wa kutisha. Ni mchezaji mzuri wa kawaida ambayo uwezo wake anaweza akawa sawa na miongoni mwa winga wengi tu wa Kitanzania ama chini ya.
Wakutisha. Tumalize na hili Godlisten MURO. Unapewa nafasi ya kushauri bodi ya usajili ama kamati ya usajili ya Simba katika eneo hilo la Wings.
Naam.
Yupo Joshua Mutale, yupo Elie Mpanzu. Waende kwa nani?
Kwa mimi binafsi, kwa kuangalia faida nyingi ndani ya kiwanja, Joshua yes anaweza akatokea kwenye flank, dakika mbili amekuja ndani kuchukua watu wawili watatu, sawa.
Yes.
Lakini mimi ningeenda na Elie Mpanzu.
Okay.
Elie Mpanzu kwenye eneo la fighting spirit yake anaweza akafight kwa maana ya mapambano yale tu ya 50 kwa 50, speed yake, mifumo tofauti tofauti ndani ya kiwanja. Elie Mpanzu ni the best, one of the best.
Yes.
Elie Mpanzu mimi kwangu ningeenda naye moja kwa moja. Mchezaji wa msimu ulioisha ametumika na AS Vita Club na ameshaitwa mpaka kwenye national team ya Congo kwa michuano ya CHAN, timu za wachezaji wa ndani.
Team.
Kwangu mimi ningeenda na Elie Mpanzu, yani straightforward, kwa sababu wana prove moja kwa moja. Wazambia wachache sana wamekuja wameprove ndani ya msimu ya hivi karibuni.
Okay. Yeah.
Mtwala Ribwalia, Clatous Chama, si ndio bwana?
Chama.
Yes, nafikiri hao wamefanikiwa kuprove, lakini wengi ambao wamekuja misimu ya hivi karibuni kina Lazarus Kambole, umeona mambo yamekuwa sio mambo. Japo Kambole amerudi Zesco, kaenda kaweka chuma karibia 5 so far.
Kakiwasha.
Kwa hiyo mimi ningekwenda na Elie Mpanzu.
Okay. Okay, mtazamaji wa Data Sports TV kwenye akaunti yangu ya Instagram ya katalambula_25, lakini kwenye akaunti ya Data Sports_TV mlikuwa mkiuliza maswali mengi sana. Nimeona DM imejaa, bwana tunasikia huko Joshua Mutale anahitajika, tuitie Godlisten MURO atuambie Joshua Mutale ni mchezaji wa aina gani. Nadhani Godlisten MURO amemuelezea, lakini mwisho akamalizia na kutoa ushauri wake kusema kwamba ni mchezaji mzuri, lakini kwa Simba ambayo anataka ije kujengwa kuwa bora, ni mchezaji wa kawaida ambaye hata hapa ndani nchini kwetu Tanzania wapo. Lakini pia Godlisten MURO, kama pia Miquissone anarudi na Joshua Mutale, ni bora kubaki na Miquissone kuliko kumchukua Joshua Mutale.
It's better wekeza nguvu kwa Miquissone kwa sababu form is temporary, class is permanent.
Yes. Okay.
Daraja ni la kudumu. Miquissone ameshatengeneza daraja. Form ni kile kitu kina fluctuate, kinapanda na kushuka, lakini kina sababu za kupanda na kushuka.
Yeah.
Kuna kuongezeka uzito, kuna sababu za kisaikolojia, kuna sababu za kifedha, kuna sababu za kimazingira.
Yeah. Yeah. Yes.
Miquissone kwangu mimi ningeweka nguvu kubwa kuliko kupoteza gharama nyingi kuongeza winga wa kigeni.
Winga mwingine. Okay.
Mimi napenda sana kuna maeneo yawe na wachezaji wengi wazawa kama wanaweza kupatikana katika ubora.
Kupatikana. Yes.
Maeneo ya flanks, kwenye ma full back. Kwa nini utembee kwenye mataifa ya kigeni?
Yeah.
Lakini kuna maeneo nyeti, eneo la goalkeeping, eneo la center backs, eneo la kiungo mkabaji, eneo la kiungo mchezeshaji, kiungo mshambuliaji, mshambuliaji wa kati.
Yeah. Mwenyewe.
Hayo maeneo weka nguvu.
Yeah.
Weka nguvu.
Okay.
Lakini kama una mchezaji wa kigeni bora, hata kama fomu yake imedhoofika dhoofika kama ya Miquissone, who knows msimu ujao atakuwa better kiasi gani. Lakini anakwenda kwenye pre-season, anaweza akawa na pre-season nzuri, lakini ukaweka nguvu kwa Miquissone.
Yeah. Yes. Anarudi katika bora wake. Okay.
Yes, alafu maeneo hayo mengine ambayo unataka ulete winga, leta mtu ambaye basi utampata katika nafasi tofauti tofauti.
Tofauti. Yes.
Winga anaweza akacheza, kiungo anaweza akacheza, striker anaweza akacheza, ndio kina Elie Mpanzu hapo.
Akacheza. Yes.
Utaliweka namba 10 litatwanga.
Okay.
Utaambia dogo sogea juu leo ucheze kama striker wa mwisho. Kama ambavyo Ntibazonkiza sasa wamemjaribu sana mechi za mwisho hapa.
Yes.
Mgunda yeye kamtumia mechi mbili kama striker wa mwisho.
Kama false nine.
Mechi ya KMC kule Arusha, mechi ya JKT kwa Mkapa.
Yes.
Sivyo?
Yeah.
Sasa unampata Elie Mpanzu mchanga, unapata players ambao wanaweza kukupa versatility, ule ukiraka.
Yes.
Why not, brother?
Kwa nyakati zote ulikuwa nasi Yusuf Katalambula pamoja naye Godlisten Mura. Nyuma kamera ni Brian James.